Okay, sasa hebu tuangalieni hii tuone vile inakuwa. Tuanze na hapa. Angalie huyu kaka amekuja, amempatia yule dada hela. Hebu ona sadaka, hebu ona. Hebu angalia vile alivyofurahia. Hebu ona. Eh? Hebu angalia furaha aliyokuwa nayo yule mtoto. Angalia kamwizi kale kanaenda, kanajifanya pale. Kale katoto kabaya kale. Kaone. Kama sijui kama kungekuwa hakuna mtu kasinge snatch, si unafahamu huyu anaweza kuwa anachuma dhambi bure, kumbe katoto kamefurahia tu. Hebu ona yule kaka aliyotoa ile sadaka, hebu muangalie vile anavyojisikia raha kumuona mtoto amempatia, mtoto amefurahi. Hebu ona. Pengine huyu mtoto hajawahi kushika hela ya namna hiyo maisha yake yote. Mwangalie yule kaka, yani kafurahi, anataka kumhug mtoto anashindwa, manake watu wasije wakaanza tena kufikiria mambo mengine mabaya. Yani amekaa amechanganyikiwa, juu nini cha kusema, nini cha kufanya. Maskini, hebu ona. Unajua watu, mi kitu ninachokuambia ni kwamba tunapelekaga sadaka mahali ambapo sipo. Unaona mahali yule mtu katoa sadaka, muone kachanganyikiwa mwenyewe anaenda, yani mpaka anasema ui my goodness, mpaka anaanguka. Those are the areas unatakiwa upeleke sadaka yako. Hao ndio watu unawapelekea sadaka, unakuwa umewasaidia. Ukimpelekea sadaka huyo mtu unakuwa umemsaidia. Hapo ndipo mahali unapopeleka sadaka, sio unatoa unampelekea sadaka mtu asiyohitaji. Wa kazi gani? Au huyo mtoto ukimpelekea hiyo sadaka ni mahali ambapo utamdai Mungu. Kesho utamwangalia Mungu, umwambie Mungu, sikiliza hapa, mimi nilitoa hela yangu nikampa huyu mtoto, alikuwa ana shida akaweza kula, alikuwa ana tabu akaweza kutembea. Tuangalie hii kitu ingine, angalia huyu mtoto amelala hapa kwa barabara. Watu wangapi tumempita huyu mtoto? Watu wangapi tumempita? Jua kali ni hapo Kariakoo, jua ni kali mchana wa kutwa. Tumempita mtoto sisi, pum pum pum. Akatokea Msamaria mwema akasimama. Akamsimama akamwamsha mtoto. Hajampa vitu zingi, hajampa vitu kubwa. Wengine wanachukua mtoto kama huyu wanaenda kumbaka. Huyu kaka katoka tu katoa mkate, katoa sijui ni juisi ile ama ni soda, kapatia mtoto huyo, kaenda zake. As simple as that. Mtoto anaangalia, maskini hajaamini amepewa. Amekuwa amelala amechoka, pengine usiku mzima mahali wanalala ni kwa shida. Hebu mwangalie tena, turudi. Watu wangapi wamempita huyo mtoto? Kama amelala usingizi wa kuamshwa, ni watu wangapi wamepita hapo hawajamuona? Yani sio hawajamuona, wamepita kama hawajamuona. Sadaka, baraka hizo hapo za kujiokotea, watu wanazipita rur, rur, rur. Badala ya kutoa tu sadaka kidogo, akaenda mtu na baraka zake, akaenda na baraka zake, akawa ameokota. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema waachieni watoto waje kwangu, watoto wadogo waje kwangu. Sasa kumbuka mitume alikuwa anasema, sasa tumwangalie huyu mwingine anakuja, huyu mama. Mama na ndizi zake. Kijana katoka huko kamwambia mama, hebu ngoja mimi nikutue mzigo huu mzito, nenda kakae chini mama, pumzika. Si unaona Yesu alisema wenye mizigo mizito nitawatua. Si unaona ameletewa huyu mama mtu wa kumtua mzigo. Mama anaenda zake nyumbani, pengine anasubiri basi, kapewa ndizi. Umeona alivyofurahi. Angalia watoto wanacheza, amepewa ndizi, yule mama kapewa ndizi, anapeleka nyumbani kwa watoto wake. Angalia vijana hao wanahitaji. Hakuna mtu atakaye atasema hapana kwa chakula kitu cha namna hiyo. Angalia jamaa, kijana katengeneza baraka, kishamsaidia mama, kalisha watu. Huwezi kujua hapa kuna mwingine mtu hapa jela siku mbili. Kuna mtu hapa jela siku mbili, ajala siku nzima. Kuna mtu watoto wake hapo nyumbani hawajala, amepewa hiyo ndizi, yani kitu cha kwanza anaenda ni nyumbani kupeleka. Angalia hizo machungwa zinaanguka, mtu anazikimbilia kwa sababu anahitaji. Angalia watoto wale wamekaa sokoni siku nzima, jua kali, wako na mama zao, pengine wanawasaidia kuuza. Anaogopa kushika ile nyanya akala kwa sababu itapunguza hela ya kupeleka nyumbani. Angalia anavyompa mama hela, amepiga goti chini maskini, kwa heshima, sio eti nimekusaidia. Anampa kwa heshima, ingalikuwa yeye ndo katoa msaada. Angalia vile mama alivyofurahia. Kijana anabeba baraka zake. Kamrushia mama na maua yale mazuri. Si unaona? Mama leo anaenda nyumbani ana raha.
Hebu niambie baraka ngapi kabeba huyu kijana pale? Hebu niambie kabeba baraka ngapi? Kuna jinsi ya kutoa sadaka ndugu yangu. Niambie hicho kikapu ni bei gani hicho? Hiyo karai ya ndizi ni shilingi ngapi hizo? Unaenda unamsaidia mama, unamtoa sokoni mapema, unamwambia aende nyumbani akapumzike. Umemchukulia ndizi zake, umempatia hela yake, umemwongezea hela kidogo ya basi akaenda. Sasa huyu mwingine kajifanya kichaa, kachukua kiatu kaeka. Hebu angalia vile watu mentality zilivyo, wanavyofukuza baraka. Umeona hizo? Hizo ndo baraka. Vile ndo Yesu anasema nitakuja nibishe mlango wako, atakuja Yesu akugongea mlango umfungulie. Lakini ndo baraka hizo. Si unaona pesa hiyo? Kaenda sehemu ya kwanza, ola, wamemkatalia. Mtu kakataa pesa hapo, ndio unavyokataa baraka hivyo. Unamuona kichaa, unamdharau, unamfukuza, umeshakataa baraka. Huyo mtu wa pili kaenda, kamfukuza, ampi. Katoka kaenda kwa mtu mwingine, kafika pale hamna, kakataliwa. Unaona, ameshika hela. Ndio baraka hizo, hizo ndo tunaziita baraka. Mtu amezikataa. Kamkuta dada wa mtu kalala, kamuibia pale, kachukua machungwa, kachukua ndizi huyo. Kachukua chungwa, kakaa chini karibu na huyo dada. Angalia yule chaunabe huyo kaenda. Umeibiwa rafiki yangu, angalia hapo. Dada wa mtu kaamka, kaenda, kamfuata. He, wewe vipi, mbona unakula vitu zangu? Akamwambia jamani dada, mimi nina njaa, nina njaa kweli, si unaona ameshika hiyo tumbo yake. Dada akamwambia basi kama una njaa wewe endelea kula, kula tu, hakuna shida. Mwangalie maskini, akachukua ile chungwa, anamwambia basi chukua vitu zako. Alikuwa hatajaanza kula, anamrudishia dada, akamwambia hapana. Akachukua, amwambia nimenyea, akachukua akammenyea, anamkatia, anamrudishia. Baraka hizo, baraka hizo. Hivi ndivyo tunavyochukua baraka, hivi ndivyo tunavyochukua baraka. Amempatia, chukua, endelea kula vitu zako. Akampatia huyo, kaendelea. Anakula polepole, anaendelea. Huyo kamrudishia. Amempatia, anampa zile kichane chake ndio cha ndizi, anamwambia hapana, wewe nenda kale tu. Unaona, yani dada hana, anaiuza. Hiyo ndo mtaji. Yani huo mtaji ukihesabu hapo hana 20,000. Hana 20,000. Wewe si unahitaji mtaji wa milioni 2. Huyu hana 20,000 lakini anamlisha kichaa. Lakini sisi tutamkimbia, tutampiga mawe, tutachukua panga, tutamkimbiza. Anamuonyesha dada, anamwambia angalia, mimi sio kichaa bwana. Nilikuwa naangalia nani atanisaidia. Kumbuka kiatu kimebeba pesa kile. Baraka hizo, kiatu kimebeba baraka, ndio baraka tunazozikataaga sisi hizo. Hatujui wapo kutoa sadaka, tunakaa tunalalamika, oh, nimeomba, nimefunga, nimesali, hakuna kitu. Hakuna kitu. Wewe unapeleka wapi sadaka yako? Unamdai nini Mungu wewe? Ama umepelekea matajiri, unaendelea kuwatajirisha, unaendelea kuwatengenezea watu mirathi ya vitukuu vyao. Maana yake sio vijukuu, vitukuu. Watu wanatajirika mpaka vitukuu vikija vinakuta vitu ziko tayari. Angalia, amebeba baraka twice. Amemsaidia dada kutoa mzigo pale. Ameenda amepelekea watoto zile machungwa, amelisha watoto, amelisha watu. Angalia maskini watoto wengine wanachukua mbili mbili, mama zao wanamwambia hakuna, peleka, chukua moja tu. Watu wenye shukurani hao. Anarudi maskini, kumbe dada wa mtu na mtoto, mtoto leo anaenda nyumbani mapema. Maskini, si umeona? Jua kali pale, vumbi nini, amekaa na mtoto. Leo anapewa hela zaidi ya ile anayohitaji, ameondolewa mapema, anaenda nyumbani. That is something you can do. Hizo ni baraka ziko nje nje ambazo zitafanya maombi yako. Si unatafuta we mtu akukushika mkono. Hivi ndivyo unavyoshika mtu mkono, ili mtu akushike mkono. Hakuna mtu atashika we mkono wakati ushike mkono ya mtu. Nani atakusaidia wewe wakati wewe usaidii mtu? Nani atakushika mkono akuvushe wewe uvushe mtu? Nani umemvusha nani? Mwamposa? Umempa hela akaendelea kuwa tajiri ama Mwakasege? Umempa nani wewe hela yako? Umempatia nani hela yako? Umepeleka wapi? Umemsaidia mtu akatoka kwa hatua moja kwenda nyingine ili na wewe usaidiwe. Utasaidiwa vipi kama wewe usaidii mtu?
Utavushwa vipi kama we uvushi mtu? Ama we ni pesa yako unampelekea Mwamposa, umempelekea Mwamposa hapo, eh? Kamwambia bwana Mwamposa, mimi nataka miujiza, temporary miujiza, miujiza ya muda mfupi. Sababu nasikia watu wanaenda wanapata miujiza siku mbili tatu imeyeyuka. Eh? Unamwambia shika hii, wewe si unataka kujenga hoteli bwana, kuwa tajiri. Shika. Hii ndio sadaka yangu, wewe endelea kuwa tajiri. Hii mimi nakupatia, pelekea watoto wako hii, tengenezea vijukuu vyako na vile vitukuu vyako, tengenezea maisha. Hii hapa shika. Unampatia. Unampatia. Shika kaoe mahari hiyo. Alafu wewe. Alafu wewe. Alafu familia yako. Wao watoto wako unaombea kila siku vitu hazikai. Watu wanakuwa wavivu, ukiwaambia fanya kazi kidogo, tafuta mahali pa kutoa sadaka, wananuna, wanazira. Unazira? Sira. Vizuri mno. Guess what? Mi najua pa kutoa sadaka yangu. Sasa kama wewe hujui pa kutoa sadaka yako, ishauri yako. Naongea hivi. Sasa we ni jukumu lako ukubaliane na hii, usikubaliane nayo, nimeshakueleza. Sasa kama unataka ufanikiwe, utoe sadaka mahali Mungu akusikilize, ukaiclaim ile sadaka yako, uililie, uing'ang'anie, uipatanie, umdai Mungu. Kamlishe yule mtoto aliyoko kaa pale barabarani anapigwa na jua. Kakanunulie kagauni kamtumba, mpelekee mama yake pale amvalishe. Kakanunulie viatu, kachukue kapime viatu pale. Shilingi ngapi? 4,000, 5,000, 6,000. Kavalishe pale viatu, kasikae pale chini, kanyakanyaga hiyo sakafu yenye joto. Kasaidie yako katoto, mama yake afurahi, uone hivyo ndivyo unavyomvusha mtu, hivyo ndivyo unavyomshika mtu mkono, unampeleka, na wewe mtu mwingine atakuja kushike mkono. Mtu hawezi kushika wa mkono kabla hujashika wa mtu. Hakuna namna hiyo. Wanasema scratch my back, I scratch yours. Tit for tat. Toa nikupe. Na kwenye Biblia inasema utapewa vile unavyotoa wewe. Utapewa kutokana na unavyotoa. There is no way utapewa na hautoi. There is no way atatokea mtu huko akushike mkono akuvushe, we hujavusha mwingine. Na kitu kingine ambacho kinawaumiza watu, wanakaa akisikiliza wale wahubiri wanakuambia mimi nakuombea aje mtu akusaidie. Mtu atakusaidiaje na wewe usaidie mtu? Wewe unampelekea hela nani huyu anaitwa nani huyu Mwamposa, unamwambia we shika bwana, we si tayari una hoteli, unataka kufungua, una kampuni ya maji, unataka kufungua nini tena kingine, hii hapa ongezea mtaji. Na watu wako kule, utapeleka sadaka mahali ambapo itakusaidia. Alafu unakaa unasubiri uvutwe mkono. Nani atakuvuta mkono wewe uvute mkono wa mtu? You have to do it for you to get it. Vuta mkono wa mtu na wa kwako uvutwe. Saidia mtu na we usaidiwe. Beba mtu na we ubebwe. Wewe unaweza kuwa unahitaji mtaji wa milioni 10. Mwingine kama yule dada umekuta na tray yake ya ndizi ni 20,000 tu, 30, inamsaidia akalipe kachumba kake, akalipe vimaji vyake, amnunulie mtoto vitu vyake chip chip, yuko vizuri. Na unamkuta amekaa na mtoto pale. Hebu mwambie dada, utajali ni kununulie vinguo vya mtumba pale. Nunua vinguo vya mtumba, hawezi kukuambia huu ni mtumba nataka special. Come on man. Alafu umekaa hapo unasema mi maisha ngumu, sipati baraka, sifanikiwi. Utafanikiwa vipi? Wewe unamsaidia nani? Wewe unamfanyia nani? Unakaa unasubiri ufanyiwe, unakaa unasubiri ufanikiwe, ama unakaa unasubiri uombewe na hao watumishi feki ufanikiwe. Wanasimama hapo wanasema watakuombea wakuvushe, sijui kama walivyomvusha nani. Hakuna mtu atakuombea ndugu yangu kitu chochote kifanyike kama we hutoi sadaka sawasawa na uombi sawasawa. Kama unataka kuyasikiliza yasikilize, kama unataka kununa nuna, kama unataka kuguna guna, kama unataka kuongea ongea. Lakini mimi kitu ninachokwambia, hakuna litakalofanyika kama we mwenyewe hufanyi. Trust me. Wewe unaweza kuniambia Neema, wewe kwa kuwa uko Marekani, mtu unaweza kufikiria labda mimi nishakuwa mzungu kwa miaka niliyokaa hapa. No, naelewa maana ya kutoa mahali palipo sahihi. Sijajiclaim mi tajiri, mi bado maskini na nina mahitaji mengi mno, lakini Mungu ananivushaga.
Na sikai nikasubiri mtu aniombee, sikai nikasubiri mtu anishike kichwa, sikai nikasubiri eti mtu ataniambia mimi nitakuombea, nakupa baraka leo. Unanipa baraka we nani? Mtu anakupaje baraka? Ye nani mtu akukupa baraka? Mtu anatoka huko anaingia zake huko ni KKT huko anakupa baraka. Wewe anakupaje baraka wewe? Wewe unapewaje baraka na mtu? Ni Mungu yeye amekuwa. Anzeni kufanya vitu sawa sawa. Mnaniona ninakuwa frustrated hapa, nashikwa mpaka na hasira. Ombeni Mungu, fungeni sawa sawa, toeni sadaka mahali panapotakiwa, mtoe sadaka ili mfanikiwe. Unataka mtu akukuvusha mkono, sawa, vusha mtu. Vusha watu kama una uwezo, vusha watu. Vusha watu 10, kama elfu thelathini thelathini, hiyo ni 300,000 kwa watu 10. Wewe si unahitaji mtaji wa milioni 20. Kwa hiyo 300,000 sio hela nyingi kwako. Mpatia mtu, patia watu, nyanyua watu, wabebe watu mikono, vusha watu kwenye shida zao, alafu uone kama weza kwako hazitavutika. Omba Mungu akupe wisdom. Omba Mungu akupe wisdom jinsi ya kutoa sadaka yako. Omba Mungu akupe wisdom na nguvu ya kuweza kuwashinda hawa wa makanisa za mboga mboga hizi. Maanake wengi wanatumia nguvu za giza, na miujiza ambayo mnaipata ni temporarily. Inakuja vitu zinafanikiwa, alafu kabla hujajua zimevunjika, kwa sababu hazijatoka kwa Mungu. Hizo ni mikataba, ni short term contract ambazo inabidi uzirenew, ukatoe sadaka tena, uende ukatoe sadaka. Mimi nilimuona mtu anaongea kanisa la KKKT Arusha, anaongelea kuhusu sadaka. Kanisa lilikuwa lisali moja na nusu, zaidi ya lisaa amekaa yule mtu pale karibu lisaa, anaongelea tu kutoa sadaka, baraka baraka. Nimekuja nimeangalia clip nyingine online, huyo huyo mtu nimemkuta anaongea mambo ya horoscope. Kakijana hivi kembamba, kembamba keusi, kembamba hivi KKKT. Nikikumbuka jina yake nitaiweka hapo chini kwenye hii description ya hii video. Anaongelea vile horoscope hizo nyota, sijui Scorpio, sijui nini. Mnabebwa na nguvu za giza, mapepo, mashetani, ushirikina. Alafu kila mchungaji utakayemsikia anaongea vile ambavyo watu wamekusimamisha, watu wamekuroga, watu wamekufanya hivi. Come on man. Sio kila kitu ni kurogwa. Vitu zingine ni kwamba wakati wako bado. Vitu zingine ni kwamba hujapanga mipango sawasawa. Vitu zingine ni kwamba unachukua hata mikopo ambayo haviwezi, vitu ambavyo hauhitaji. Vitu zingine ni kwamba una expenses zako zinazidi maisha yako unaoishi. Vitu zingine ni kwamba ulikataa bahati somewhere. Vitu zingine ni kwamba ni kama mimi imenishawahi kunitokea, unajihusisha na watu ambao hawana faida kwenye maisha zako. Sio kila kitu ni umerogwa. Maanake hiyo kurogwa wanaongelea, alafu kwa kuwa wameshajua wanawaekea hiyo fia. Mtu akisikia basi umerogwa, awa wa miungu zao. Miungu zipi? Kuna miungu zaidi ya Mungu. Wewe unaweza kuniambia vinyago vya Lea ni miungu ile? Miungu gani ile? Si vinyago vile. Ndio mtasema ni miungu ya Lea, lakini hiyo miungu gani isiyokuwa na effect yoyote kwa mtu yoyote yule? Wanaita miungu, mizimu sio miungu. Mizimu ni mizimu, ni ancestors. Kuwatisha tisha tu hapa. Wanakaa wakisema sijui miungu, sijui miungu gani inakuletea hivi. Mapepo hayo watu wanatumia ni miungu gani hizo? Si miungu hizo, ni mapepo, ni spirit. Mapepo ni mashetani. Huyu jamani nampenda sana, hebu msikilizeni, alafu nitaweka hiyo nani voice yake hapo, alafu msikie. Anashangaa vile sadaka zimewekwa za kuliwa, kwa sababu watu wamsikie, amtoi sadaka mahali zinapotakiwa ziende.
Hatuna akaunti ya Mungu hapa kwamba tukitoa leo treasurer anaenda kuposti ziende mbinguni. Mwambie jirani yako acha ujinga, sisi ndio meno yake, sisi ndio meno ya Mungu, tunakula kwa niaba.
Wewe ongea na Mwamposa atakuelewesha. Sikiliza tena hapo.
Kiukweli sadaka zinatolewa ziliwe. Hatuna akaunti ya Mungu hapa kwamba tukitoa leo treasurer anaenda kuposti ziende mbinguni.
Mwambie jirani yako acha ujinga, sisi ndio meno yake, sisi ndio meno ya Mungu.
Sasa hii ndio kusema kama mnavyosikia hapa huyu kijana anavyosema, wanavyoongea, huyu ni yule mgogo na believe. Hizi sadaka mnakopeleka huko kwa hao watu ambao sio, wewe utamkuta mtu ameanzisha kanisa yake 5 years, ana gari, ana nyumba, watoto wake wanasoma shule hizi English medium za hali ya juu. We bado unaswaga, unapanda daladala ya kuchangia, unaswaga kwa mguu, Bado unahangaika, nyumba uliokuwa unakaa miaka 10 ndio hiyo hiyo, umeshindwa hata kununua kochi mpya uka update. Na bado unaenda kwa hiyo kanisa na bado unampelekea hela, alafu unakaa unalalamika kwamba eti oh, maisha zangu hazijakaa sawa, oh, sibarikiwi, sifanikiwi. Utabarikiwa vipi? Utafanikiwa vipi? We pesa yako umepeleka wapi? Sadaka yako umempa nani? Kwa mpango upi ule? Alafu we Mungu akusaidie kivipi? Anakusaidiaje? We umemvusha nani uvushwe wewe? Ama umemvusha huyo jamaa kuendelea kuwa tajiri? Umemtajirisha mtu mfukoni mwake. Umemtajirisha mtu mfukoni mwake. Kwa hiyo sasa unataka Mungu akufanyie na wewe, kwa kuwa umekuwa mpumbavu kufanya vitu zisizokuwa na maana. Sikiliza ndugu yangu hapa, anza kujua jinsi unatoa sadaka yako, anza kujua vile watu unasaidia, anza kujua vile unafanya vitu ili uweze kupata mafanikio, anza kujua vile unavokaa chini unapanga mpango. Nenda kanisani kasikilize neno, that's not bad, ila ujue mahali pa kupeleka sadaka yako, nani unampa sadaka ambayo utaidai, utamwambia Mungu, nataka pesa yangu, mimi niliipeleka hela nikafanya hivi nikafanya hivi nikafanya hivi, naomba uniangalie kwa macho yako yenye huruma. Unakaa chini, una orchestrate biashara yako, una orchestrate mambo yako, unaanza kumwambia Mungu, sasa nianzie wapi? Anakuonyesha njia jinsi ya kufanya, anakuonyesha nani wa kumfuata, anakuonyesha wapi pa kwenda, anakuonyesha vile utaanza mipango, anakuonyesha vile utasaidia watoto wako. Na marafiki walioko kwenye maisha yako wataendelea kuwa marafiki wa kweli na marafiki wa uongo watawatoa. Mimi nakwambia hivi, nimeshaanza kuongea na watu kuhusu mambo ya kutoa sadaka mahali sahihi. Watu wengine wamenuna. Neema, who are you to tell us what to do? Sikwambii nini cha kufanya ndugu yangu, ila nakushauri, kwa sababu watu wanalalamika, watu wananuka shida, na kanisani kila siku wanakanyaga. Watu wananuka shida na kila siku kanisani wanaenda. Hilo ndilo tu ninalotaka kuzungumza leo. So I hope umenielewa, I hope tumeelewana. Mungu akubariki, Mungu akujalie, Mungu akupe wisdom, ujue nini cha kufanya na wapi pa kufanya, ili maombi yako yasikilizwe.